Mtazamaji, tuvuke hadi Embu ambapo watu watano wamefariki kutokana na mafuriko. Hii ni tangu kushuhudiwa kwa mvua kubwa inayoendelea katika kaunti hiyo. Kulingana naye kamishna wa kaunti ya Embu Jack Obuo, wawili kati ya waathiriwa walifariki eneo la Evurore, eneo la Embu Mbeere Kaskazini, wawili kule Mwea Mbeere Kusini na mmoja Embu Magharibi. Obuo amethibitisha kuwa kamati ya kukabiliana na majanga ya kaunti inafuatilia hali hiyo kwa ukaribu na kuwa vijiji 16 viko hatarini. Kadhalika, Obuo amewataka wakazi kuhamia maeneo ya juu na salama, kwani kamati ya kukabiliana na maafa iko tayari kutoa msaada kwa waathiriwa wa mafuriko na hata maporomoko.
Tumekuwa na cases ya drowning Mbeere South, tumekuwa na watu wawili wameaga kwa sababu juu ya maneno ya flooding. Mwea watu wawili wameaga kwa sababu ya flooding. Embu West pia tumekuwa na case moja, na pia tuna monitor na tunaangalia sana zile areas ambayo tunasema ziko prone for landslides. Sana sana Embu East tume map out about 4 villages, 4 or 5, na kuna barabara fulani Gikuri Road pia tunaangalia kwa sababu tuko na cracks ambayo imeanza na tunahofia kwamba hizo cracks inaweza kuwa kama ita lead to landslides. Na tuko na locations tatu pande ya Evurore huko chini, locations tatu tuna monitor sana, na tuko na communication na wale members wa hizo communities. Tuko na villages kama 16 tuna monitor hali ya hiyo mafuriko.